Wanawake nchini wametakiwa kuendelea kutumia fursa za kibiashara zinazotolewa na serikali pamoja na taasisi za kifedha, ikiwa pamoja na mikopo yenye riba nafuu ili kujiimarisha katika shughuli zao za ujasiriamali. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum katika hafla ya kilele cha Mwanamke Kinara iliyofanyika jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Azura Beach, ambapo naibu waziri huyo amewataka wanawake kuhamasika na kuzihamasisha jamii zao kuelekea katika zoezi la sensa ambalo lina manufaa makubwa kwa maendeleo ya taifa.
Wanawake tunatakiwa tujitume, tujihakikishie kwamba maendeleo yetu wenyewe binafsi kiuchumi yanakuwa. Maana mama ni kila kitu. Kama hakuna mama basi mambo hayendi. Hata mwanamume awe milionea, basi kama hana mama basi hafanikiwi. Kwa hivyo tuhakikishe tunajituma na tunaendeleza uchumi ili kuhakikisha kwamba tunajikwamua na serikali yetu, ili tusimwangushe mama yetu ambaye ni rais mwanamke anotuongoza katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpa ujasiri, kumpa nguvu, kumpa imani kwamba sisi wanawake tuko pamoja naye. Vile vile serikali imekuwa ikihimiza taasisi za kifedha pamoja na mabenki katika kutoa mikopo kwa wanawake wajasiriamali nchini, ambapo kwa hakika wamekuwa ni miongoni mwa wateja waaminifu katika kurejesha mikopo.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa tatizo la wananchi kuamka usiku wa kwenda kutafuta maji umbali wa kilomita 11 limepungua kwa kiwango kikubwa katika wilaya ya Maswa mkoani Simiyu baada ya serikali kutoa fedha na kujenga miradi ya maji inayotajwa kuwa mkombozi dhidi ya wanawake wilayani humo. Wakizungumza na kituo hiki cha runinga, baadhi ya wananchi wa wilaya hiyo ya Maswa wamesema kujengwa kwa miradi hiyo chini ya wakala wa maji safi na usafi wa mazingira mkoani Simiyu RUWASA imewasaidia kuondoa kero waliokuwa nayo.
Tulikuwa na changamoto kubwa sana huko nyuma, hususan kuna kitongoji cha Marugala, Malangale na Mwamboto. Bado huu mradi unahudumia kata mbili, iko kata ya Mwamanenge. Kata ya Mwamanenge kutoka hapa mpaka Mwamanenge ni kilomita 11, lakini walikuwa wanakuja kuchota maji kwenye huu mto. Sasa leo ukienda Mwamanenge, juzi hapa nilikuwa nimeenda Mwamanenge, kulikuwa na msiba, maeneo yote wanachota maji. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru, mimi kwa niaba ya diwani wa Mwamanenge niwashukuru sana serikali na RUWASA kwa kuliona hili.
Nafurahi sana kwa huduma hii ya maji. Wanawake hapa Isulilo tulikuwa na shida, tulikuwa tunalala bombani, ilikuwa bomba moja tu kijiji kizima, lakini tulivyoletewa huu mradi wa maji tumenemeka sana.
Tunaipongeza sana RUWASA na Mama Samia kwa kutuletea maji. Tulikuwa tunasumbuka sana kipindi kile, yani tulikuwa tulali.
Tayari maji yanasambaa mpaka sekondari huku Iyogelo, maji tunakunywa yaliyo mazuri.
Tunashukuru sana kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutuongezea nguvu katika kutekeleza miradi ya maji kwa wilaya Maswa kwa kupitia mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mpaka sasa hivi tulikuwa tuko 72.2% ya upatikanaji wa maji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kero ya muda mrefu ya wanafunzi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 13 kwenda shuleni iliyokuwa na wakabili wanafunzi wa shule mbili za sekondari wilayani Kisarawe mkoani Pwani imepatiwa ufumbuzi baada ya kufunguliwa kwa shule mbili mpya za sekondari Kisarawe na Mloganzila, hatua ambayo inakwenda kuondoa changamoto ya utoro na mimba za utotoni mashuleni. Wakizungumza na Kurasa, wanafunzi wa shule hizo kwa nyakati tofauti wameshukuru serikali kwa uamuzi huo, kwani sasa unakwenda kupunguza mlindikano madarasani, utoro pamoja na mimba za utotoni, huku mwenyekiti wa CCM wilayani humo akiipongeza halmashauri kwa usimamizi mzuri wa miradi ya serikali.
Nashukuru kwa kujengwa kwa shule hii. Tumehamishwa, tukopa tunasoma shule ya Chanzige Secondary. Sisi ni watoto ambao tukopa tunakaa sehemu ya mbali, ila tunashukuru kwa kujengwa kwa shule hii. Sasa hivi tupo karibu na shule, tukopa tunatembea umbali wa kilomita 5. Asante Rais kwa kutujengea shule hii na Mungu akubariki.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa mazuri na kuwaendeleza wanafunzi kwa kusoma, manake Makurunge kulikuwa kuna umbali mrefu sana.
Kiufupi, ningependa kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuturahisishia majengo haya ya shule ya sekondari Mloganzila na vyoo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia.
Madarasa yako standard, mama akiona anaona kweli fedha iliyokuja ile value for money inaonekana. Hapa mimi nimeridhika na wala hatuna mashaka, manake hichi ni kilio, watu wa Mloganzila, watoto watembea umbali mrefu. Leo hii mama ameona kilio, ameleta fedha, na sisi watu wa Kisarawe tulisema, katibu wangu, pochi la mama limefunguka. Tunasema mama anaupiga mwingi sana.